Kwamba magari yaliyoko upande wa Tanzania si kila gari inakwenda upande wa Kenya. Yako magari yako huku yameshakamilisha taratibu za custom, yanatakiwa kupeleka mizigo na ni Watanzania wako huku, naelekeza kuanzia leo waruhusiwe kuelekea upande wa Tanzania kwenda kushusha mizigo yao. La kwanza. La pili, kama huwezi kuwa na madereva pande zote mbili, utaratibu wa kufaulisha ni sawa. Kama huwezi kutengeneza utaratibu wa madereva pande zote mbili, mje mfanye kufaulisha, lakini kupimana hatuwezi kuruhusu utaratibu wa kupimana. Nadhani kuanzia leo, wale wenye magari, wamiliki wa magari waweke utaratibu wa madereva kwa pande zote mbili. We kama unajua una magari yako ni tashrifu huko Tanzania na ni tashrifu huko upande wa Kenya, lete madereva wako upande wa Kenya na lete madereva wako upande wa Tanzania. Gari litakuja upande wa Tanzania, dereva anayetoka Kenya atatembea kwa mguu kuja kulichukua gari hapa. Na upande wa Kenya gari litakuja upande wa Tanzania, dereva wa kule atakuja kulichukua hapa, ataendelea na safari. Kwa hiyo dhana ya kupimana hatuwezi kuiruhusu katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Ni moja ya mpaka ambao tunaweza kufanya biashara. Kwa hiyo nielekeze mkuu wa wilaya, kwa biashara za nafaka tumetembelea lile eneo pale, kuna malori yamepaki pale, mlitenge lile eneo tuanze biashara za nafaka. Mtu unatoka Kenya unataka mahindi, njoo pale utanunua yale mahindi. Wewe ni Mtanzania unataka kuja kuuza mahindi Kenya, yalete pale, utakutana na Mkenya anataka kununua yale mahindi. Kwa hiyo tunataka shughuli za uchumi ziendelee, lakini bila kuathiri Watanzania. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuzingatie maelekezo haya, tuzingatie utaratibu huu ili kila mmoja wetu tuweze kuilinda nchi yetu. Tukiruhusu watu wetu waendelee kupimwa, huenda kesho na kesho kutwa watasema Tanzania 50% wana ugonjwa wa corona, wakati wa Tanzania hatuna corona. Na hivyo tunaweza kuhatarisha shughuli za uchumi, tunaweza kuhatarisha wageni kuja kuwekeza katika taifa letu, tunaweza kuhatarisha shughuli za utalii, na hivyo tunaweza kuhatarisha maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tusiruhusu, tusikubali matatizo ya leo yaje yaharibu uchumi wetu kama taifa letu. Kwa hiyo lazima tuweke mipaka, lazima tuimarishe ulinzi wa mipaka yetu, lazima tuimarishe ulinzi wa wananchi wetu, na lazima tuwatetee wananchi wetu ili wasiendelee kupata shida kama wanayopata. Nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, lazima tulinde watu wetu. Lazima tulinde watu wetu. Mmiliki wa gari, mkuu wa mkoa, polisi, uhamiaji, sisi hatusafiri kila siku kwenda Kenya. Dereva na utingo ndio kila siku yuko barabarani kwenda upande wa Kenya au kuingia upande wa Tanzania. Kwa hiyo ukiweka utaratibu wa kumpima kila baada ya siku 14, nina uhakika ndani ya mwaka moja sidhani kama atakuwa akili zake ziko sawa. Katika hali ya kawaida haiwezekani mtu kila baada ya siku 14 unachokonolewa, unatoka damu, unapata kizunguzungu. Sidhani hata ubongo wako utaendelea kuwa sawa sawa. Kwa hiyo haiwezi kawepo serikali ya namna ile inaona watu wake wananyanyasika, inaona watu wake wanakosa utu na ikaendelea kuwaruhusu kuendelea katika mazingira. Kwa hiyo tumeelekeza yafuatayo. La kwanza, kuanzia leo, wale wenye magari, wamiliki wa magari waweke utaratibu wa madereva kwa pande zote mbili. Wewe kama unajua una magari yako ni tashrifu huko Tanzania na ni tashrifu huko upande wa Kenya, lete madereva wako upande wa Kenya na lete madereva wako upande wa Tanzania. Gari litakuja upande wa Tanzania, dereva anayetoka Kenya atatembea kwa mguu kuja kulichukua gari hapa. Na upande wa Kenya gari litakuja upande wa Tanzania, dereva wa kule atakuja kulichukua hapa, ataendelea na safari. Kwa hiyo dhana ya kupimana hatuwezi kuiruhusu katika mkoa wetu, katika nchi yetu. Kwa hiyo nielekeze tena, kama kuna madereva wanakwenda upande wa Kenya wana maroli na huyo mmiliki wa maroli ana kampuni nyingine na madereva upande wa Kenya, mbadilishane. Wewe uliyekuja na gari unataka kwenda Kenya, mkabidhi dereva mwenzako aendelee na safari yake ya Kenya kwa sababu yuko Kenya. Na wewe mtu wa Kenya kama una gari na kuja Tanzania na kampuni ile ile na dereva yuko Tanzania, Mtanzania avuka akachukua ile gari aendelee kwenda safari yake ya Tanzania. Kwa hiyo la kwanza tunakubaliana katika utaratibu.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani Na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma, na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.